Raia wengine, so we good. Tuko vizuri na mimi naamini sana kwenye umoja, kufanya kitu kwa nguvu na kuwekeza akili pia, kwa sababu hatuhitaji tu kuangalia ni mziki ulikuwa una matabaka hapo nyuma. Je, hayo matabaka yanasaidia nini na ina push kiasi gani? So kama hatuoni haja ya kuwa na matabaka, hatuwezi kuwa na matabaka kwa sababu hayajengi. So yeah, tuko vizuri. Mimi siamini kupitia bifu, naamini kupitia kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu kitu kizuri kinamchallenge mtu kufanya kitu kizuri zaidi. So yeah, mimi niko vizuri na ndio maana ukikuta verse nimekutilia verse, mimi natia verse tu, mimi sina muda.
Yes, bana, mimi wa Kasamalu, by the way niko na Ibraah. Mzee inakuwaje?
Baba, nashukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya, yeah. We good.
Poa.
Yeah, mimi niko poa kabisa.
Okay. Sawa. Vizuri. Harakati zinaendeleaje kwanza my brother?
Harakati tuko vizuri, sina magoma yanadondoka kila siku kwa we on fire. Yeah.
Tuko on fire au sio?
Yeah, we on fire, man.
Sawa, vizuri. Nimependa by the way hii remix ya Wivu. Unajua toka ufanyaga ile Don't Let Me Go ulitisha sana. Tukajuaga kwamba mambo kama ndo muziki umeukataa, lakini this time umefanya vizuri sana. Tuzungumzie hii Wivu. Ilikuwaje sasa kuona hii remix?
Nadhani vitu vyote analetaga Chopa, hata kama hata Dole Migo pia alileta Chopa, akaniambia bana ngoma hiyo hapo tia verse. Umeona, kwa sababu mimi mwenyewe zipo ngoma ambazo za Singeli nimefanya ziko ndani, lakini ni mtu ambaye sio niko sijabase sana kwenye muziki wa Singeli, japokuwa ndo muziki wetu na ni muziki ambao kuanzia mwakani na kuendelea nitautolea sana macho, kwa sababu naamini uko na sound tofauti sana. Right, so yeah, akatuma ngoma, ngoma ni kali, nimefanya.
Okay.
Yeah.
Sawa, huu mwaka umepania mzee?
Sijapania, mimi natekeleza wajibu wangu kwa sababu mimi mashabiki zangu wanasubiri kazi nzuri tu. So hapa bado hatujamaliza, tuko na ya piano, haijulikani itakuwa ni albamu au ni EP, so watu wakae tu tayari kwa kuenjoy muziki mzuri. Hatuna time.
Sababu nakumbuka 2023 haukuwa mwaka ambao una mawe mengi sana. Japokuwa kuna ngoma moja ulitoaga, nadhani kuna dada moja anaitwa Dodo kutokea Tabora kama sikosei.
Yeah.
Kiburi akijengi bibi ni hasira na nini bwana, good music by the way.
Thank you so much.
Lakini huu mwaka naona mawe yamekuwa ni mengi sana. Tofauti ya mwaka jana, mwaka huu ni upi kwa Ibraah?
Utofauti ni kwamba biashara mwaka huu imekaa vizuri, mipangilio iko sawa na nadhani juzi nimewaambia pia mashabiki zangu kwamba kabla ya kufika mwezi wa 11 tarehe 20 itakuwa ngoma kama 8 kama sio 9 zimetoka. Kwa hiyo watu wakae tu tayari, yani ni mavideo, mangoma, yani ni vurugu, tunalipigia kelele jiji.
Mbona collab pia zimekuwa nyingi ise.
Tunalipigia jiji kelele mpaka watu waseme basi.
Sawa.
Yeah.
Mimi nimependa generation yenu bwana. Nikimwangalia Vanilla na Ibraah wanaingia studio pale Kings Music, utani wa hapa na pale. Generation yenu nyinyi mmeitengeneza vipi? Kwa sababu generation ya mabrother zenu kidogo ilikuwa ni vita. Kanyagi pale Kings Music kizembezembe.
I'm a king, so ukiwa ni king natakiwa ujue unaishi vipi na raia wengine, so we good. Tuko vizuri na mimi naamini sana kwenye umoja, kufanya kitu kwa nguvu na kuwekeza akili pia, kwa sababu hatuhitaji tu kuangalia ni mziki ulikuwa una matabaka hapo nyuma. Je, hayo matabaka yanasaidia nini na ina push kiasi gani? So kama hatuoni haja ya kuwa na matabaka, hatuwezi kuwa na matabaka kwa sababu hayajengi. So yeah, tuko vizuri.
Wewe huoni haja ya kuwa na matabaka kwa sababu tunaamini hizi beef ndo zinakuza mziki bro.
Sina tabaka. Mimi siamini kupitia bifu, naamini kupitia kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu kitu kizuri kinamchallenge mtu kufanya kitu kizuri zaidi. So yeah, mimi niko vizuri na ndio maana ukikuta verse nimekutilia verse, mimi natia verse tu, mimi sina muda. Yeah.
Unajua kwa sababu nakwambia kwamba beef zinachangia mziki kukua. Kwa sababu tukiona hata Marekani wasanii vile ambavyo Ibraah katoa ngoma hii, Vanilla kajibu hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata kwenye show pia inakuwa kila mtu anajaza kwa upande wake.
Yeah.
Wewe hii take hujaona take ya kibiashara?
Sisi bifu zetu ni bifu, naweza nikasema ni bifu ambazo I don't know. I don't know. Maybe kwa sababu siko kwenye huu mzunguko wa bifu zao, right? But I don't feel it anymore. Yani I feel like ni kama used, yani ni kama something ambayo tayari ishafanyika, kitu ambacho hakiko yani hakiko tena kwenye ile peak ambayo watu wanahitaji kuwa kwenye peak. Kwa sababu hata ukisikia watu kuna beef, kuna watu wana control majiji. Na hata ukisikia kuna beef zinakuwa ni beef za business. Like wewe unafanya hichi, wewe pita hapa, wewe pita hapa, wewe simama hapa. Baadaye mwisho wa mwaka tunafanya hichi kwa sababu ya faida ya hichi na hichi, kila mtu anaangalia engo yake, faida yake iko wapi. So watu ndio ambavyo wanaishi, lakini sisi kwetu tumeitake as a beef ni beef, right? So hii inakuwa kidogo kama inaua mziki kiasi, lakini Kama tukiangalia wapi tunakosea zaidi, wapi nini tunahitaji, wapi tunahitaji kujenga, kwa sababu usiangalie leo tu wewe Ibraah umefika hapo ulipofika, kuna watu wengi wanatoka huko nyuma, kuna generation nyingine inakuja inahitaji pia kuiga mifano kutoka kwetu, inahitaji kujifunza zaidi. So mimi binafsi mimi mashabiki zangu walinipa jina la kwamba wewe ni king, na king hahitaji kuwa na matabaka, king anahitaji kuangalia anaishi vipi na watu wake. So I'm good, we good, yeah.
Okay. Sawa, vizuri. Ule utani wako kwa Vanilla ni kweli alimtoa Alikiba au ni utani? Maana watu wamechukulia serious.
The first time wakati anatuma nyimbo, alituma nyimbo akasema Alikiba atakuwepo kwenye ngoma, kwa sababu Alikiba alikuwa ameimba kwenye verse pale, mzee wetu Ali alikuwa amepita vizuri. Ashangaa sijui kwa nini nimekaenda kamtoa, au sijui mzee kasema mwenyewe anatoka, I don't know. But mi kwangu mimi vyote ni sawa kwa sababu ni project yao, right? Na sio project yangu. Kwa ni project yangu ningeitolea macho zaidi, kwa sababu unapokuwa na project yako wewe mwenyewe ndo unajua mipango yako zaidi, unataka kuelekea wapi na project yako, na unahitaji iwe na ukubwa kiasi gani. So mimi nawasubiri wao kuja kushare program yao kwamba bana, nyimbo yetu tunahitaji kuipromote in this way and project ni hii hapa, kunipa mipango ya wao project yao walivyoiweka, mimi kufuata project protocol zao za hiyo project inavyohitaji kufuata.
Okay.
Yeah.
Sawa, vizuri. Nataka nijue collaborations zimeisha ambazo umeshirikishwa, maana naona kama tunahitaji pia time kwa kukusikia peke yako. Tumekusikia sana kwenye namna ya kushirikishwa.
Da collabo ni
Nimekusingizia ama ni kweli mwaka huu tumekusana kwa kushirikishwa?
collabo ni nyingi sana, lakini pia mimi nimeamua kuwaonesha mashabiki zangu kwamba mimi sina tabaka na mtu na ni muda wa kufanya kazi na watu. Zipo kazi ambazo hata impact hazina kwangu, yani hazina ule ukubwa ambao Ibraah nao, lakini nao pia ni binadamu, wanahitaji kusogea, watu wawaone kwenye nafasi nyingine, kwa sababu maisha yana change, right? So tuna bless vijana kwa sababu tunahitaji kuwaona nao wamefika sehemu fulani. So shout out sana kwao wanangu, yoyote aliokuwa na ngoma yake kali, una feel kabisa kwamba ili goma chinga anaweza akafiti, wewe niguse, tunaondoka, mimi nakutilia verse, maisha yanaendelea.
Wow. Okay.
Yeah.
Sawa, vizuri. Nataka niingie katika personal life yako. Mpaka sasa hivi Ibraah tujaona kimwanonsi shemeji yoyote toka tunamfahamu 2020 kama sikosei. Ni miaka 4 sasa. Ibraah bado yuko single toka tumfahamu. Hujaona haja kumpublish shemeji ili tumfahamu?
Sio mtu wa mitandao sana Mama Africa, and hapendi kuonekana onekana mitandaoni huku. Mama Africa hapendi kabisa. Kila anachomwambia ananiambia bana, mimi sitaki huko. Naambia Mama Africa, twende watu wakuone Mama Africa. Wewe ni mama wa Afrika, Mama Africa, so let's go. Lakini ananiambia hapana, hivyo vitu yeye afagilii sana, hapendi.
Ni mbongo?
Hapana, sio Mtanzania. Hivyo vitu hapendi kwa sitaka ujue kila kitu.
Raia mzungu? Ah, bana, sijakuwa mzungu huyo.
Hapana, sio mzungu.
Uliona shabiki wako yule mdada kafuta tatu yako shingoni.
Sio shabiki yangu kafuta tatu.
Kuna dada alishagaga tatu hapa shingoni, shabiki yako yule.
Yule ni rafiki yangu. Sasa nimeshangaa sijui kapata rafiki mwingine sijajua. Kwa tuko vizuri.
Watu wakawa wanauliza kwa nini yule dada akafuta tatu ya Ibraah. Ibraah una taarifa kwamba yule dada alifuta tatu yako.
Niliona walinitumiaga watu wengi lakini